Welcome back to the show, guys. Kwanza lazima tuwa commend. Hiyo turnout ya game ya Gabon ilikuwa fiti sana. Mi nilikuwa study, nilienjoy sana manze, na nikaona we have a long ways to go in terms of professionalism. I think hiyo game at least hata tuliona Aubameyang manze, watu wa Arsenali ni we saw the top talented players of 5 years ago. Juu hatuwezi sema sahii Auba ako poa, but nililearn a lot hiyo game na nikaona we have a lot of work to do. Odera, karibu kwa show.
Asante.
Fili manze, unajua it's an honor.
Poa.
Tulikuwa tuna discuss hapo nje vile Olunga ako two goals away from being Kenya's all time top scorer. I think ako na 32 goals, all time top scorer ako na 34.
34.
It's a bit crazy because ukifikiria Olunga amecheza, the first time nilimwona national team ilikuwa 2015 na sahii tuko 2025 na amefunga 32 goals. So if you average 32 by 10 years, that's an average of 3 goals a year. I don't know, watu wa stats labda watuambie what that means. But ni poa. Ode manze, karibu.
Asante, thank you.
Wewe una feel ball yetu iko wapi sahi?
Sahi as in,
Quality.
unajua mimi nimecheza kwa eras karibu mbili. Kuna ile ya kitu watu nilianza nao ball na watu wenye wanacheza sahi. Wenye wanacheza sahi ni walipata nikimalizia. Na sahi ndo nafurahi kuona wanashikisha. So I think tuliwamentor poa. Na wenye walitumentor sisi ni jina pia zilikuwa kubwa kitambo. Kina Kokoyo, bla bla bla. Wako wengi, siwezi wataja wote. Lakini walitumentor poa. That's why pengine tulifika pale tulifika hizo miaka karibu tuseme 15 seasons nimecheza ball hapa Kenya. Sikuwa lucky kwenda nje, lakini hapa na think hapa Kenya nimeexhaust vile inafaa. Yeah.
What was the secret to your success? Wewe ulikuwa unachezea do ama badge ama
Nikianza ball sikuwa nachezea do. Nilikuwa nataka kujulikana. Kwanza ndo do itakuja baadaye. Lakini vile nilianza kuendelea kuanza kuacha ball ndo nilianza kujua sasa utamu ya do. So nilikuwa nishajenga jina, so do ilikuwa inakam, do ilikuwa inafuata tu. So sikuanza ball juu ya ganji. Nilikuwa nataka kumake tu jina.
What was the first move ulipiga that ukafeel? Unajua kwa ball mi na feeling kuna two things. Kuna ule mchezaji anajipeleka mahali na kuna ule mchezaji wanamtaka mahali. When was the first interesting phone call ulipata?
Siwezi hata sema hata I think nilikuwa nimeenda kitu kama 27 hapo 28. Nilikuwa nimeenda KCB trials karibu mara 6 nimekatwa. So wakaniona nikicheza na madem ball.
Eh?
Yeah. Mimi nilikuwa nacheza ball za bar hizi. Nilikuwa nacheza ball game za bar. Hizi zenye sahii unaona watu wanaita wadau sahii. Nilikuwa nacheza wadau nikikuwa mdogo.
Ah.
Nikikuwa kitu kama 20 years nilikuwa nacheza wadau. Lakini sasa zilikuwa hizo za bar hizo. So wakaona nikichenga wazai za bar. TM wa hiyo siku KCB alikuwa anaitwa Okach. Akanipigia simu. Kesho akanipigia simu akanikuta after hiyo game. Akaniambia kesho kuja KCB trials.
Wewe ulikuwa unadhani ni serious?
Si nimeenda hapo karibu mara 6 nimeangushwa. Coach akaniona tena hapo Odijo, James Omondi. Akaniambia tena, wewe tumekuja hapo, umekuja hapo mara mingi jo imekataa. Oh, imekataa kweli.
Wa kocha alikwambia hivyo?
Huyu chali hubonga hivyo.
Aliniambia wewe unajua ni mtu pia wa mtaa, jamaa wa ghetto anakuambia tu vile iko.
Kuna mtaa mingi.
So akaniambia umeshakama hapa mara moja. Nilikuwa na kazi yangu mwingine anaitwa Marvin. So tulikuwa sisi ndio tulikuwa umo, tulikuwa tunaitwa mababi. Umo na Buru. Tulikuwa mababi si kama hizo area zingine. So alikuwa anasema umo hakuna tunacheza ball. So tunacheza ball umo ilikuwa Jacob Kelly. Jacob Kelly ndiye alikuwa mtu wa, I think mtu wa kwanza kwanza kutoka umo tuseme anacheza ball. Unanipata? So nikaenda huko akasema wewe umekaa hapa sana, yani umekuja hapa sana. So sioni kama ita nini. So nikashikwa mkono na huyo TM. Akasema mimi ndo nimeleta huyu kijana. Na from there nikasign na ikakuwa tu history. Kaingia hapo nikaanza kukaa bench. Game ya kwanza, ya pili nikakaa bench. Ya tatu nikaingia nikafunga. Na ikaendelea tu kutoka hapo.
Ukaanza kupewa sasa magame unaanza.
Nikaanza siko ika bench tena.
Unaweza sema coaching influence ama ni wewe tu ulipick?
I think nilikuwa napewa game na at least nilikuwa na kitu ya kuprove.
Because unajua one thing mi na like about you sana, stature yako. Mastriker, for you to be a shorter guy na unacheza kama striker, it means you are either very clever or very lucky, but it cannot be both. So nikiona manzee ulianza that time, manzee mi I think 2008 nilikuwa na ride bike ama nilikuwa nasanyia wasee bike, hata ziko sure. But naweza sema hiyo ni kitu amazing because ukiongea na wasee una realize journey ya kila msee kwa ball si the same.
Different.
Kuna ule msee ametry kama wewe mara sita sasa kakatupa boots, au ukaendelea tu kucheza. So from KCB, what was that? What was it that made you go to Gor Mahia? I know it's a big team, but ni nini? Because I'm sure maybe ulikuwa na ofa zingine, maybe
Hiyo ndio ofa ya kwanza ilikuja, na hakuna timu kubwa kama Gor Mahia.
ulifilaje?
So nilienda nayo very fast. KCB nilikuwa nalipwa pesa mtoto, kwa sababu nilikuwa mtoto na nilikuwa naishi kwa mamangu.
Mtoto ni ngapi?
Mtoto ni miti 8.
Wow.
8,000, thao nane.
Ah, ehe.
So alafu weke ma allowance hapo kidogo ya 250 kwa siku, I think ilikuwa 250. So ilikuwa kuja 5000 kwa month. So nilikuwa nalipwa kitu kama 13,000.
Ah.
Sikuwa na majukumu. Nilikuwa naishi kwa madhangu hapo Umo. So nilikuwa napatia madhangu kitu kama thao tatu. Hiyo ilikuwa shopping mob sana.
Ile time
Hiyo time 2010 thao tatu nilikuwa do mob sana hiyo. Alafu sasa influence wabaya sasa kina Eugene Asike. So nishaanza kuwa mtu wa ghetto, sasa nimeanza kuwa mtu wa uptown. So naanza kutembea nao, naanza kuvaa maskini jeans, naanza kuvaa, yani, so unajua shopping, Mr Price, nini nini, my daddy.
umeanza kutembea nao na ukimbia hapo, hiyo ganji yako inaisha.
Nikiingia Eastlands naona, ai, ganji naisha hapo. Sina majukumu lakini naishi kwa madhangu, yeye anaishi kwa madhake.
Wewe unapiga tu looks.
Naweza enda kwa madhake, naweza enda huko kwao, madhake amenitambua, budake amenitambua, juu mimi na perform KCB na Eugene ako KCB. So wote watakuwa associated na success. So unafanya ngani?
Kila mtu.
So unaenda huko kwao unapiga wiki mpaka huko wazazi wanasema, ai, kwani ulihamia wapi wewe?
Urudi home.
Ah, niko na best yangu huko.
Urudi yo.
Kwa sababu tulikuwa na hiyo relationship na kina Eugene, ilikuwa poa. Ilikuwa tu kama huko pia ilikuwa kama family.
So unaweza sema huo msee alikuwa best yako mbaya.
Eugene alikuwa best yangu, Eugene alikuwa best yangu.
Hiyo best ili translate on the pitch ama ilikuwa tu best ya off the pitch?
Si ilikuwanga ubeste Eugene kwanza alinifalini hard, huyu kijana si babi.
Oh, tusimuone hivyo.
Ah, huyu kijana si babi. Eugene si babi. Eugene ni mhard sababu nilimpata KCB. Ndio alikuwa amekuja pia, alikuwa ameingia ingia. So Eugene alikuwa mtough. Huku nyuma ukicontrol ball amekukuta. Ni kama ile nyi vijana mnakuja kufanya nini hapa? Na yeye pia ni kijana. So nilikuwa nashindwa mbona watu beba vijana na wewe pia ni kijana. Unataka kutuharibia ama pengine alikuwa sini watu wa ghetto, yeye alikuwa ubabini.
Kijana.
So sikupata hapo, lakini tuliingia na poa na yeye. So kaona pia huyu ndo anatufungianga. So lazima watu wakuwe na mimi tu.
Mkiwa mabeste.
Eh.
So tukaanga after mazoezi tunaruka huku hivi west kidogo.
Kuenjoy usiku ama mchana.
Anytime. Yani ilikuwa anytime.
Usiku, mchana.
Na alafu unajua yeye kati maji, hakuna kitu anafanya. So ilikuwa mimi ndo nilikuwa na mwaribu by the way.
Ah,
And Eugene hakuwa mambo mengi, madem nini, hakuwa mtu vitu kama hizo.
Wewe ndio ulimconfuse sasa kidogo kidogo.
Eugene hakuwa vitu mingi. Mimi ndo nilikuwa vitu mingi.
Na alikuwa tu hivyo. So ukaenda Gor.
Yeah, nikaenda Gor.
Ehe.
Tulikuwa nikienda Gor. Kenye ilifanya nikaenda Gor, pay yao ilikuwa poa. So watu walikuwanga huko, walikuwanga majina lakini yeah, tuzo ilikuwa enzi ya tuzo.
Ilikuwa ile time ya tuzo.
So kulikuwa na sponsor, kulikuwa na Blackberry.
ulienda Gor ku replace Blackberry.
Hizo pia zilikuwa viatu kubwa.
Sana.
Zilikuwa viatu kubwa kuni sababu pia alikuwa asha perform sana.
Sana.
So lakini mimi nimeingia huko na nimeingia na matei zangu, mimi pia ati nimemake jina ati
Ati Ultimate.
young player of the nini, young player of the year, second top scorer kwa ligi.
Young Player of the Year.
Nikasema pia mimi niko na jina. Au pia ndo wananitaka, si mimi nilijileta.
Walikupeka jina gani ile?
Alcatel. So nimereplace Blackberry.
Alcatel. Eh.
So mambo ikuenda poa pia Gor.
Team ilikuwa competitive.
Team ilikuwa very competitive. Kulikuwa na kina Lavatsa, vijana pia wa young pia wametoka chuo, wanataka pia kujenga jina. Na walikuwa wanataka kujenga jina pia Gor Mahia. Sababu hiyo platform ilikuwa kubwa pia sana. So haikuniendea poa. I think nilifunga bao mbili mbili Gor Mahia. Na sikucheza sana pia. So nikaona ni kama hiyo season haikuniendea poa. Nikatafuta refuge wapi? KCB tena.
KCB tena.
Kwa sababu huko ni home.
Lakini sasa ukarudi na ganji fiti.
Nikarudi na ganji poa sasa. Haikuwa poa sana pia, lakini hiyo kunini na hiyo Kwa sababu Gor nilienda na 40, sijui 30,000, 40,000. So nikarudi KCB, nikarudi na 40,000. So unajua lifestyle pia ina change. Mambo inaendelea
Sasa
Pole pole.
iki.
umetoka home.
Shatoka home, shapata mdem, shapata mtoto, mtoto analea mtoto. Oh, nipata.
Unaiongelelea ni kama hiyo decision hukuwa consulted, ulipata tu kama imehappen.
Unajua kuna zenye umetoka pia pale uko unashika do alafu umeshika do. Unajua kama saa hii ukiniambia mambo ya do haitanibabaisha sana kwa sababu nimeishika. Unanipata? Hiyo siku sikuanga nimeshika do. So nimeanza kuishika. Naanza kuvaa poa, unanipata? Naanza kuattract wademu wa poa, si wale nimezoea. Unaniget? Naanza kunywa tei poa poa.
Standards zimepanda.
Sera zimepanda juu kwa sababu do mob pia inaleta pia vitu quality, unanipata?
In the class.
Ulifeelaje ukitoka Gor? Kina Rachero alikupea hiyo feeling ya mlango itakuwa always open, unaweza enda urudi, ama ulikuwa umetoka kama unajua yako imeisha?
Sikutoka Gor na ubaya kwa sababu nilitoka bado kama nadai. Sababu Gor Mahia hakuna mtu adai. Hizi timu kubwa Gor Mahia FC unatoka kama unadai. Lakini hutaki kuharibu hiyo relationship uko nayo na club. Sababu huwezi jua. Sababu unaonanga former players wanarudi kwa hizi matimu zenye walishikisha.
True.
So wanarudingi hapo no, pengine wanapata hizi ma coaching roles bla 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 vitu kama hizo. So sipo football ya Kenya pia huwezi jua. Usitoke na ubaya.
Ni ubaya.
Ukitoka na ubaya itakuja kukubaita hapo mbele. Sababu utahitaji tu bado hao watu.
Awesome. True.
Sababu the same same fans ndio wako bado kwa wadau. Unanipata? So lazima ujue vile utaingiana nao ukishamaliza hii mambo ya ball.
True.
Unanipata?
So umeingia KCB your second stint, walikuwelcome aje
Huko si ni home kwa sababu sikutoka na ubaya. Nilitoka juu nilikuwa nataka better pay kwa sababu wangeweza kufika hiyo pay hiyo time.
hiyo time?
Apart from ilikuwanga bank, haikuanga sana inahusika na mambo ya ball sana. Sababu ball haikuwa, hakuna kitu ball ilikuwa inaleta. Sababu pale ni rugby. Ukienda pale kwa club house unaangalia hizo trophy zote ni rugby. Ball ni moja tu na ilikuwa ya kitambo sana. I think in the 80s. Hawana hiyo nini, hawana hiyo ball as much as ball inachezwa kila pahali as compared na Rouge, niyo mambo ya marketing nini nini. That's why kwa nini na ball ina run KCB sana kushinda watu wa Rouge. Na wanalipwa pia poa sahi kushinda hata watu wa Rouge. So
Hiyo time ni ile time walikuwa wanataka kuvunja team pia.
yeah, cause hakuna kitu walikuwa wanafanya, hakuna kitu timu ilikuwa inaleta. Unaona, so ukicompare na Rouge unaona mbona watu wa ball wanalipwa do mob na hakuna kitu wanaleta. Afu Rouge unajua wanaangalia mambo ya allowances tu, haiko inaleta salary, hawako na salary.
Salo.
Unajua ball ni career. Unajua watu wa Rouge watakuja pengine mtu ni banker, mtu pengine ametoka shule or something. Yeye anakuja tu pass time, anapenda tu kucheza hii Rouge. Lakini unajua ball tumeiweka hii ni career yetu.
Career.
Yeah.
Hii ni job.
Hii ni job.
So obviously kutoka kwa hiyo environment ya Gor kurudi KCB ilikuwa rahisi kwako, si ndio?
Ilikuwa rahisi kwangu.
Pressure pia imetulia, hakuna fans as such.
Fresh. Yeah, kwa sababu nilikuwa nimezoea. Pale Gor ilifika kitambo naambiwa baka toa huyo. Na wewe ni toka.
Ukiata tu chance ya kwanza.
Toa,
Wewe ni kijana mdogo. Wewe ni kijana mdogo uko karibu tuseme 2021. Unaambiwa toka.
ita interfere na itaingia kwa kichwa.
Wajua hiyo nini self esteem yako pia imerudi chini. So unaona ni kama sijafika kucheza bado pale. Unaona? So nikarudi bado KCB, haikuwa season mbaya. Ilikuwa tu season poa. But nikatoka tena.
Ukatoka tena.
Because nilikuwa, I think I was only signing 1 year. 1 year.
Deliberately ama hizo ndo deals club ilikuwa inakupea?
Club ilikuwa inapatiana kitu kama option ya 2 years, lakini unajua mchezaji ni kucheza. Unaweza kaa kwa timu 2 years na uchezi, hakuna pale utaonekana.
Chezi.
Sasa afadhali ukae pale less mwaka kama moja, unaweza jibuild.
Usijifunge pia.
Usijifunge pahali. Unaona? Unajua club pia inaweza pata pale itajifunga, itakufunga pia wewe. Unaweza pata pia time yenye uko juu na inataka pengine inaweza kata kukuachilia pia. So hiyo 1 year ni poa kwa mchezaji.
Inakuwaga fiti. So ukatoka.
Kama unataka kunini. So hiyo one ikaisha, tukaenda, I think nilienda Thika.
Why Thika United manze? Huko ni mbali. Na nasikiaga watu wa Thika wanasemaga ati watu wa Nairobi wanasemaga, mando uende ucheze Thika manze ni noma. Ama ulikuwa unataka playing time?
Ameenda.
Thika United ndio ilikuwa young team. Ilikuwa young team na Thika United walinifuata kunitoa Gor.
Hiyo time.
Thika United walinifuata kunitoa KCB. Ya, walinifuata kunitoa KCB. So unajua pia ukitreatiwa pia poa na watu wanakutaka, una feel pia poa. Unaona pia utaenda place yenye watu wanakutaka. Sasa tumejipeleka, watu wanakutaka.
Anakutaka.
So nilitreatiwa poa.
Nilikuwa nimekaa hapa hoteli ingine hapo hivi hapa Tao. Wakaniambia kaa hapo kidogo kula kenye unataka. Nilikula. Ndio mtu kuharibu ni poa. Na nikakunywa mpaka bia.
Tena ukuogopa kocha anakuja kupatana na mchezaji mlevi.
Nakunywa tu. Kwani sitaki alikuja ananitaka. Unanipata? Niko na mamawe ananitaka. Unanipata? So I think hii kutakotakwa nilikuwa naitumia vibaya.
Eh, eh.
Kwa sababu ukinitaka unajua utaenda na nini terms zangu.
Wewe ndo kuna leverage.
Mimi ndo niko na say. Unaona? Nikakuja na kazini yangu hapo, tukakula vibaya.
Yeye pia ana dishi tu.
Yana dishi asi yeye ni kama agent.
Na akakunywa pia. Akakunywa.
Anapiga party ya agent. So tunakula. Alafu pia walikawia kukuja.
Oh.
Ah,
So yeye ananiambia kaa tu hapo. So hataki niende, hiyo chance iende, ipite. Niona Kamau, coach Kamau sasa ni wa Mathare.
coach mgani huyo? Ah, kama. Mm.
So alikuwa anataka nifike, nitulie. Yeye kwa mazoezi anapigisha mazoezi. So pengine alikuwa anatoka Thika kuja kunimeet wapi?
Kucheki huko.
Nairobi. So mimi sitaenda Thika, naenda ananitaka.
Na ile time baro ni ile moja.
Sitafuti, yeye ananitafuta.
Haikuwa ni highway bado.
Bado ni ile moja ile unakaa 2 hours kabla ufike nini, ufike Nairobi ama uende mpaka Thika. Watu hawataki kwenda huko. So akafika, alipata mimi na cousin tumekula kuku, tumengojea, tukakula samaki, tukangojea, tukakula sijui nini. Yaani tunaharibu tu.
So uko camp ya kusign contract.
Wale bana sasa tunaharibu. Juu sasa.
Hey.
So sisi tunapiga tu simu, mnakuja.
Eh, tafuteni tu kitu hapo mkule.
Oh, kaeni tu, hatuna haraka. Tunakula tu mpaka tukaanza sasa kukunywa tena pombe.
Wa
So akafika sasa.
Sasa akafika. So lakini by the way nilipiga simu nikauliza, sisi tunataka refreshments nini nini, aitisheni kitu. So haikuwa ikuwe pombe, ilikuwa pengine ikuwe hizi
maji.
Madelmonte.
maji, ma Del Monte. Si tunakunywanga pombe, mbona tuingie, mbona tujidanganye? Na ni ya bure, nayo.
Mkakunywa.
So akakuja tukasign contract. Niliona pia nilikuwa nataka pia place naenda kucheza na watu wa young.
Mhm.
Kina Kahata, Mieso. Mieso hakuwa anacheza.
Ulisign pia 1 year.
And Senoania. Mieso hakuwa.
Miheso hakuwa anacheza hiyo time.
Hiyo timu iko na wenye timu. Kina Dennis Odhiambo sasa ako nini?
Murang'a Seals.
Murang'a Seal.
Murang'a Seal.
Ah,
Yaani si ndo tulikuwa tuseme wakubwa hiyo time. Kina Mieso walikuwa wadogo, ndo wametoka shule.
ah.
So si tukitrain walikuwa wanakimbia huko kwa track.
Hata wako ground na nyinyi.
Hapana. Wanakimbia huko kwa track huko. Hao ndio vijana wadogo. Thika kulikuwa na hiyo nini, kulikuwa na hiyo system.
Mm.
Vijana wadogo waingi kwa team tu umeingia. Unaingia pole pole.
Pole pole. Ah.
So hiyo usikuwe na hiyo pressure. Unaona? So walikuwa wanaingizwa pole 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 pole. So sasa hata nikiona wameshikisha pali wako nasikianga poa.
Unasikia poa.
Sababu hakuna kitu wanaweza niambia, nilikuwa naweka bench. Nilikuwa nacheza walikuwanga nje. Wajua unatumia time yako poa. Sasa nasikianga poa sana jo nikiona vile wako wameshikilia wako poa.
Eh,
So Ray na Sad wakakaa mid season.
Sad kwanza hakuna talent kama Sad. Sad naye anakuanga talent lakini hatukuipatana. Kwa sababu Sad atakuwa injured.
yeah, most of
Yaani huyo ndo mchezaji, yani injury ilikuwa inampenda, yani unaona Sad haja nini? Hajafika kwa full potential yake. Unapata? Sababu unaweza taka kucheza na Sad lakini utapata pengine amepata injury.
mm.
Sad ni namba, yani midfielder mzuri sana.
Sana.
Ama midfielder hajawahi kufika tu hiyo potential yenye wangefaa kufika. Lakini huyo chali anajua ball. Rea kwa amekuja, hata wako amekuja bado hiyo season.
Huo ndo ulicheza saa ya kwanza.
Hao walikuja, hiyo ilikuwa season yangu ya kwanza.
Sasa ulikuwa na Olunga.
Acha na Olunga kwa amekuja.
Pia bado. Hey, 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 hey.
Bado alikuwa shule. Au si walikuwa bado wako shule.
Dunga alikuwa shule.
So Olunga hiyo sasa nilitoka hiyo season ni sign 1 year.
Wa, wa, wa.
So tulikuwa ukifika bao fulani utaongezwa do. So nilifika hizo bao lakini kaenda kwa ofisi kuongezwa do wakasemaje? Haukufika zenye tulikuwa tunataka.
Ilikuwa kwa contract.
Ilikuwa kwa contract. Wewe ukikuwa tu top scorer wa team, haimata kama ni bao moja kwa sababu wengine hawajafunga bao mbili.
Mm.
So unanipata? So wakaniambia ati hujafika ile bao tulikuwa tunataka. So nikamwambia basi itakuwa ngumu kwangu kwa sababu pia mimi niko na familia Nairobi na pia hiyo kutravel travel pia na mniongeze do,
Ni ngumu.
Noma.
itabidi nimetafuta option nyingine. Option nyingine ikakam Sofapaka.
Mhm.
So 2014 nikatoka huko nikaenda Sofapaka. Sasa ndo nilikuwa natoka kwa nini, inaitwa kuruka nini unakanyaga nini? Hiyo. So Sofapaka nilisign Sofapaka 2014.
Mhm.
Sofapaka niliona down payment, lakini sikuiona mshahara one year.
One year.
One year. I think nilikuwa nalipwa 50,000. So Sofapaka sasa inadai 500,000. Sikuwahi iona pay.
So ulikuwa una survive aje?
Si nilikuwa tu na survive. Si ati tuli
Ni
Down payment walikujenga fiti. Down payment ulijengwa fiti.
hiyo siku haikuwa ati ni mbaya.
But ilikumes kiplani juu
ilikuwa mita 5.
Ili ni mess kiplani kwa sababu unajua lifestyle lazima ichange.
Ilikuwa mita 5 ni.
Ah, mita 5 gani? Mita 5 ningeacha ball.
Unaacha?
Naacha ball. Mita 5 hiyo siku.
unaingia nayo kwa pori.
Naanza kufanya shughuli zingine.
Aha.
Mita 5 hiyo siku kwa 20 sijui 3 4 mita 5.
Ndio poa.
Anawacha ball.
Ndio poa sana.
Hapo unajua pia kuna mastarehe mingi na hiyo ingeniachisha ball.
Eh,
Lakini so hiyo season mzima siku nini sikuona pay. So lifestyle ikarudi,
Chini.
chini kiasi.
ikabidi rudi chini hiyo one year. Haikukuwa poa. So ika nitafute tena place ingine. Kwa sababu lakini unajua nili understand kwa sababu unajua Preza kukua pia nini. Preza ni mtu mwenye akikuwa na do anatoa kalekwa.
Kalekwa.
Ikikuwa mtapata do.
Unatoa.
Lakini kama haiko pia haiko tu. So unajua mimi sikuwa nimefika ile place ya kuunderstand. Juu mimi ni myang, nahitaji do.
Unataka do.
Nishaanza familia. So nahitaji do. Mimi sikusign pahali ati kutakuwa na mashida pahali.
Standard.
Mimi nilisign nikijua napewa do.
Nitapewa do.
50,000 yangu ikuje mwisho wa mwezi.
Ah.
Contract yangu ina bind na vitu kama hizo. Sikuipata do. Oh, nini president yuko poa, akikuwa poa. So unajua watu wana ride na ile akikuwa poa. Watu walikuwanga hapo tayari. Ona, so nilikuwa na kina Baraza, John Baraza.
Ah.
Hao washazoea.
Ashazoea, alafu unajua ni maveto, so wanataka kwa line ya kocha ball. So pengine anaona nikiacha ball ndakuwa coach hapo. So unajua mtu ashaanza kupiga na hiyo hesabu.
Natengeneza network.
Anatengeneza yake. Kujeni tu mcheze jo, itakuwa poa. Ilikuwa one year. One year ija wapi?
Bila salo hata moja hukuona.
Ah, la, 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 la.
Pengine ile siku moja tusikie do impatikana kidogo mpatiwe 2020.
Kwa hiyo punch.
Kwa hiyo so nani hiyo ni mara moja. So tuseme huko nadai kitu kama 480.
Eh,
Which si daingi sana. Kwa sababu unajua mchezaji ukienda place nyingine na unapata do, sahau ingine.
ile ingine sawa.
Kwa sababu usipo ku burn bridge. Huwezi jua, anaweza sema, siku moja jo Uchali aliko hapa na sisi separation.
Kuja.
Wacha akuje tu nini, acha akuje atusaidie hapa fulani ya coach or something, kitu kama hiyo.
Fanye kitu.
So ukatoka sofa.
So nikatoka sofa.
Vizuri tu.
Na nikatoka mimi nimetoka tu pahali vizuri sana. Sinanga hii ya kuharibu hii. Because unaenda place pia naweza pata better.
Ah.
So nikatoka huko nikaenda KRA.
Kwa Kenyatta.
Ikawa Kenyatta.
Mlima asubuhi 5. Ni 5 ama 6.
Ilikuwanga 5. Kwa sababu mazoezi imeisha 7, mnarudi home kitu by 8.
Na
Mpaka watu wanafikiria wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi, uendagi kazi.
wewe umesema saa hii lifestyle unapenda life saa hii. So mbona ulienda KRA?
KRA si lazima ni sustain your lifestyle. Sofapaka kuwa na hiyo lifestyle.
So ukaanza kutoa manini mbaya.
So unajua sasa nikaanza kwenda nini? Si nikarudi huko, huko do ilikuwa poa, I think ilikuwanga 60 or something.
Ah.
Ilikuwa 60.
Na inatoka.
Ah, hiyo inatoka. KRA ni KRA, pale ni KRA, na KRA ikosaje do?
Na ndo wanachukua do za wazee.
Ah. Yeah, unachukua do sasa hawezi kosa do. So KRA kitu ilikuwanga poa ni kuendanga camp. Kuna hizo pesa za kwenda camp.
Ah.
So una make tu sure ume make 218.
Umemake 18.
Huwezi kosa kuja home na kitu kama thao 10
Ah.
Odera we grao interest zako hazikuwa grao sana.
ama thao 8. Mimi interest yangu iko grao, mimi
Nataka pesa.
nataka do. Unanipata yani niko ukiingia tu 18
So una hustle tu ingie tu hiyo 18.
Uko safe.
we uko safe.
Alafu mbahatike muwin game.
Mwin game hiyo ni ngiri ingine kama ashara. So weekend yako inaweza kuwa na mitika mbao na hakuna pay bado.
Wow.
Pay bado hujaweka hapo kwa pay.
Allowances zilikuwa zinatoka mwisho wa mwezi ama hapo tu hapo.
Hapana, hakuna mwisho wa mwezi, before the next game.
Usha get do zako.
Ushaget do zako. Sasa kuna kudaidai. Unataka kudai kampuni kubwa kama KRA.
But sasa tizi ni mbaya.
Hizi sasa ilikuwanga, acha niseme ya udu. Sababu huyo chali ni best yangu mpaka wa leo. Na sitaki kuharibu jina.
Hapana, uharibu jina, unasema ukweli.
Lakini tizi ilikuwanga, hiyo tizi ilikuwanga hard.
Hiyo tizi ni ya udu. Watu wengi husema unaanza tizi Monday, Thursday ushaisha. Sasa tu
Kweli mlima unaenda sijui unapiga kulikuwa na mlima unapiga tena makatu, unapiga mlima sijui unapanda mlima 16 times.
Eh.
So hapo sikuwa naelewa, lakini later in life nilikuja
Yeye ako na reasons zake.
Na wewe ni striker, huoni ball finishing ampigi.
Finishing, nafika saa finishing mwa ushachoka. Na ile mazoezi mshapiga huko, mshapiga mazoezi yenu huko.
Hii mlima ni daily.
Mlima kwanza nikisign KRA nilikuja nikapata watu wametoka mlima. Hiyo mazoezi nikafunga bao 5.
Sema wow.
Huyu ndo striker.
Tulikuwa uko fresh.
Juu nilikuwa fresh ya kujua hiyo. Huyu ndo striker tunataka. Kesho kuja na vitu KRA sijui pin bla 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 ID nini nini. Inaitwangaje hiyo kutoka hii timu nyingine ukuje timu
Release.
Release.
release. Release kuja nayo usign.
Msai.
So si nikakuja na release nisha sign. Mpaka down payment ilikuwa, lakini sijui ilikuliwa na nani kwa sababu haikunifikia.
Ikukufikia. Tena.
Cheki, sasa ukiwa pale umepromisiwa down pay. Wewe ulisign contract juu ulikuwa na need salo sana. Ulikuwa uko mbaya, umetoka Sofapaka.
Mi nilikuwa mbaya 1 year sijapata kitu pahali.
Hamna kitu man.
So lakini down payment unaambiwaga we ingia tu tizi, hii do itatoka siku moja.
Wengi ati hizi itakaa. Unajua huwezi nini, huwezi fanya nini? Huwezi dai kampuni hivyo vile unafikiria. Lazima kuna sijui nani assign nini nini.
Pole pole. A lot of bureaucracy.
Nikasema ni sasa itasainiwa. Ilisainiwa. Walikaa kusign.
Hiyo do hujawahi ona.
Hujaiona ukasema nadai.
Sijaiona hiyo do.
But huo mori wako alikuchezesha.
Hiyo Kenyatta kuchezesha ball? Hapana, siko nacheza.
Huh?
Sasa huyo msee ni mori wako kwa nini?
Kenyatta, unajua kuna ile umorio tu after ball. Hatuna kitu yote ya kulose.
Exactly.
Hatufai kuwa ma enemies.
Kulikuwa na mtu pia anacheza.
Hatufai kuwa ma enemies.
True.
Juu ati huku nichezesha or something. So Kenyatta kwanza Kenya pale ananiboi, Kenya aliniboia. Ni as in kuna game ya tulicheza na Bandari. Nilitoka sub. Ilikuwa game ya ligi hapa Nyayo. Katoka sub nikafunga. Na nikamoa sio nini
Msaja.
Msaja.
Moa.
Hassan. Tuliingia naye. So nikampatia assist ya pili akafunga. So 2-1. Game kesha 2-1. Si tumefurahi. So unakuwa judge na hiyo previous game. Game next ni Gor Mahia Kasarani. So mi kwa nilicheza Gor, akaniambia si unajua napanga kikosi ati wewe kai side nyingi, wenye walicheza wakai side, wenye kucheza wakae side, wenye kwa kikosi. So nataka kuangalia watoto nani, unajua winning team itachange aje. Lakini akaanza kuangalia Odera alikuwa Gor, kuja hii side utaniuza ulikuwa Gor.
Walai.
Hey, mimi nishajisite nataka kwenda kucheza hiyo game, nataka kuprove ya Gor, hamkunipea chance na vitu kama hizo.
Muli,
Tena hiyo sipewi.
Alikuweka nje 18.
Terrace. Nikaanza kufanya vitu vile nataka. Na kuja mazoezi late. Kama ni kukata tei na kata tu tei. Si niko na contract, hautanikata. Kwa sababu unanionyesha unihitaji. Sasa mimi pia acha nionyeshe pia mimi siko available.
Na hiyo game alipigwa, si ndio?
Alipigwa 3.
3-0.
3-0.
We.
Sasa unajua ushaona ile uko home unasema afadhali mfungwe. Fungweni. Yaani unakaza. Yaani
Angetafuta reason better, eh?
Na nasikia kati huo Kenyatta anasemaga mkilose game anatoa mlima ati sijui hamko poa sijui, lakini mkiwin game sasa ndo mlima inakuwa excess.
Sasa hata nimeiruka party fulani. So nilikuwa nasemaje? Si nilikuja nini? Nilikuja ilikuwa, I think ilikuwa mid season, I think. So nishapata so train nikafunga bao 5. Kaenda kusign. After kusign ananiambiaje, haujafika level ya wachezaji wangu. Lazima uende mlima 1 week ndio ufikie level ya wachezaji wangu. So hiyo wiki nilienda mlima the whole week.
We.
Si nililock.
Hata kucheza ball.
Nililock.
Hawezi cheza manze. Hiyo mwili inauma mbaya.
Mimi nimekuja kucheza ball na nipeleka mlima tena. Mimi ni mchezaji wa Nairobi. Mimi sijazoea vitu kama hizo. Ni hapa kidogo tuingie pale sherehe kidogo turudi tena. Yaani vitu kama hizo soft soft.
Jiachilie.
Hey. Tena umeniweka boli ya ushago tena. Nililock. Yaani nililock. Hakuna kitu inaenda. Ushaona uko pale hakuna kitu inaenda.
Ukicontrol ball unasikia uchungu.
Hakuna kitu inaenda.
Wa
Hakuna kitu inaenda. Yaani mwili imelock.
vibaya.
Mpaka nilikuwa na
Akuongelesha muongeleshani?
unajua ushaona ule coach mwenye atakwambia, hii game nataka nikupee, hii game nakupee. Ikishafika hiyo game tena mambo imebadilika tena. Sasa wewe unaniambia nini tena?
Anataka tu kuingia kwa kichwa yako.
Mimi nikasema acha nikuwe basi nini squad player basi. Nimekingi tu kikosi tuendange Machakos camp.
Oh, kule tudo.
Kwa sababu hakuna vile, lakini hiyo Kenyatta ilikuwanga funny kwa sababu siwezi ona mtaka Machakos na game Nairobi. Mnaenda kutrainia mna kutoka Machakos, si mmeenda nini? Mmeenda jioni.
Hiyo kitu nani anapanga?
Si coach.
Mi sijaiona hiyo
Ha?
Si huko KRA nasikiaga alikuwaga coach, yeye ndo TM, yeye ndo
kitu bana.
Yeye ndo kila kitu.
sporting director, kila kitu.
Yeye ndo kit manager.
Hadi mzee wa Fidoc, yeye pia ni doc.
Kila kitu.
Umenikumbusha kitu. Kuna siku na watch game. Nadhani hata ni hiyo game. Nilikuwa na watch game ya KRA na Gor. Na watch kwa TV of course. Commentator so wanamulika Kenyatta venye ana contemplate kupiga sub. Alafu wanamulika tena alikuwa Lugarusi kama alikuwa nani?
Ilikuwa Lugarusi, ilikuwanga Lugarusi, I think
Kuna coach I think Lugarusi ama Nutar. So ana consult.
Lugarusi Salo.
Alafu commentator anasema unaona difference hizi team. Huyu hapa two heads are better than one. Huyu msee anajiconsult.
One man.
Lakini hawa wasee wanapiga hesabu venye watafunga huyu msee.
Nifanyaje?
Alafu venye wanamaliza tu kuonyesha hivyo bao. Anasema umeona difference sasa? Commentator ndo anasema hiyo stuff.
Pale hakukuanga na nini, ilikuwa one man show.
So
Whatever Kenyatta anasema ndo itago.
anawapeleka Machakos na game ni Nairobi.
So game ni Nairobi. Hiyo game kwanza I think game ni Nairobi. Mnaenda Machakos.
Hakukuwa na like mchezaji msenior mwenye anaweza uliza swali because hiyo kitu I make sense.
Pale acha nikwambie, si nimekupata tu example vizuri. Wewe kuwa squad player utakuwa na pesa. So unataka do yako ikatwe. Ukose kwendanga kupatanga hii do ya camp.
Juu muulize swali.
Ah, kwa mjinga ukule siku mob.
Wow. Siku mingi.
So ndio hiyo ndio kitu kanifundisha na hapo. Kwa sababu hiyo sasa tunaenda camp Machakos, game ni Nairobi. Umetoka camp unaenda camp sana, unaenda kitu kama saa sema saa 8. Umeenda Machakos, mnarudi Nairobi kutrain. Unanipata kana nakwambia kweli? Hiyo ni siku moja. Hiyo ni siku moja. Umetoka saa 8, si Machakos 1 hour, umefika saa 9, saa 10 unarudi Nairobi kutrain. Alafu mrudi tena Machakos camp. Mbona mkumaliza? Mbona mkumaliza hii mambo yote ni Nairobi na uende camp?
Nikwambie ukweli, huyo msee hakuwa anataka kushinda.
Alikuwa anachokesha watu.
Anafanya hivyo ndo uchoke. Msee anataka kushinda hawezi fanya hiyo mchezo bana.
Eh? Unanipata?
Ama nyinyi mnapata sense kwa hiyo stuff.
Fili wengine
Na siku moja hiyo within kitu kama tuseme 4 hours, 5 hours mmeenda Nairobi mkanipata.
Ah, haiwezi. Hiyo.
Na nikuulize Ode manze. Hey, na huyu jamaa. Wa. Mlikuwa mna win magame kweli?
Ah, mnashinda by the way.
Ama mnajua tu kusurvive?
Ah, tulikuwa tunashinda. Hatukuwa mbaya, tulikuwanga mid table team. Hatukuwa tuna vie for anything, lakini tulikuwa tu mid table. So ni kama ushaona pale unakulia kulia kabla saa yako haijaisha. Hiyo ndio ilikuwanga, hiyo ndio sasa KRA.
So unaenda tu pale ku make do.
Make do alafu kabla saa yako haijafika, kwa sababu itafika, kwa sababu akijam na wewe hiyo siku hivyo ndo amekutoa hapo.
Hivyo ndio umetoka.
Kwa sababu alikuwanga pia msee wa hiyo. Akijam na wewe ni hivyo. Lakini pia hakuwa anaweka vitu sana.
We.
Atajam na wewe leo afu kesho pia mtacheka tu. So that's why nakwambia sasa ni mabest mpaka sasa kwa sababu
Na hizo stories za ati anapiga mlima na nyinyi.
nani anapiga mlima na nani?
Na wachezaji.
Anakaa huko na hesabu. Yaani wakusemaje? Ampigi poa, rudia.
Anavunja kijiti.
Yani.
One.
So hiyo ndio ilikuwa lifestyle huko KRA.
So ukavumilia hiyo tena 1 year. Alafu ukatoka tu poa pia.
Nilivumilia na nilitoka tu poa. Sababu nilikuwa nataka playing time.
Ukamsare.
Sababu sasa the more unaanza kuwa mtu mzima, the more unaanza kuona muhimu ya kenye unafanya.
So ukaenda. Ni kweli.
Nataka nicheze, nataka pia ni make more money.
So ukatoka hapo.
So nikatoka sasa ndo mkasema hapo tukapatana na kina Ray.
Ukarudi Thika tena.
Nikarudi Thika, sikutoka na ubaya. Unajua mimi si burn bridge, nataka pale pa ya kulandia tena kama mambo imeenda mba. Kama uje vile rainy days pia ikifika utaingia wapi?
At what point in the season will you make your decision ya kwenda Thika?
Kwenda Thika, ikwenda Thika sikutoka na ubaya. Alafu pia I think kama coach alikuwa ametoka, so kulikuwa na coach mwingine mpya.
Team.
So ndo ikapatiwa coach mzungu.
Team Bright.
Na Tim Bright alikuja hapo. Tim Bright alinifrustrate.
Wewe na nani?
Mimi na Kefas One. Mimi na Kefas One alifrustrate kwa sababu
Kwa nini wazee? Nini sasa mko sasa ndo mko na majina.
ndio kuna jina lakini uchezi.
Kwa nini uchezi?
Kwa sababu I think hatukuwa na favor kwa macho ya coach. Unajua pia uko na favor kwa macho ya msee ni kitu muhimu.
Sana.
Na hata I think kwa Bible watu wanaombanga pia uko na favor kwa macho ya binadamu.
Effort naye mlikuwa mnaweka, mnajituma mbaya.
Hakuna kuna effort pia tulikuwa tuna make.
Mko tu nyozo.
Tulikuwa yani as in tulifika place tulikuwa na make effort. Mazoezi tunapiga poa. Unajua kuna ile inaonekana kwa game, chana mazoezi. Inaonekana kwa game. So tulikuwa tunapiga mazoezi poa, lakini nafika kwa game maybe hatuko kwa kikosi.
Sasa kama tuko kwa kikosi, unajua sasa mtafanya mambo yenyu, penda tu wake.
Not frustrate.
Unajua huyo mlami wenyu alikuwa anapanga kikosi na bleep test. Nyinyi mlikuwa mnapiga ama mnatoka hapo we na Kefa ama nyi wote?
Tulipiganga hiyo kitu mara moja. Si timu nzima tulipiganga mara moja. Lakini sasa unajua tujui hiyo ni kitu mpya inaintroduciwa kwa ligi yetu ama kwa timu. So kuna venye inafaa kufanywa. So vile inafaa kufanywa, sisi tunaifanya vibaya. Naye amekaa hapo anaona kwa sababu anajua acha wafanye vibaya kwanza, afu ndo aonesha vile inafaa kufanya.
Fanywa.
So unafaa kufika place fulani ungoje tena ibip, alafu ndo urudi to the other point tena ibip kurudi. So sisi tunajua ni sini hapa short kwa hii meza mpaka hapa.
Mira,
Kimbia kimbia tu hivi. So hatujui kuna time ya kurest. So by the time inaanza kufanya ikue intense, ushachoka.
Intense, ushachoka.
Unanipata? So unapata umepiga 6.
Out of 13.
Watu wanapiga 13.
Watu wanapiga 16 huko, wewe mpiga 6.
Wewe umepiga 6. Wewe na Aswani ama wewe peke yako?
Watu wengi hatujui kenye tunadu. Unajua wewe umepata tu instruction, wewe unaona ni kama unafanya nini?
Na whoever alikuwa na nyinyi si angewa guide.
Mzungu anataka kwanza aone ufail kwanza ndo uulize swali.
Nitakucorrect.
Lakini wacha nikuulize swali.
Wewe unajua wewe unaona tu.
Unajua nikiwa Thika, mimi nilikuwa 2016. Kenya Thika ilikuwa na hii ufala. Watu wa Thika wako na kikundi, watu wa Nairobi wako na kikundi. Nyinyi watu wa Nairobi hamkujiita mkutano.
Sisi watu wa Nairobi ilikuwanga mimi na Aswani.
Nyinyi wawili tu.
So Kenya nasema inani mislead, Kenya nasema ina mislead. So hatuna kizo, wewe ndo best yangu. Sasa kama nikifanya kitu poa, sisi tunachochana.
Na nyinyi mnaambia hiyo 6 iko fiti.
Si, iko poa na sisi.
Ama mnaambia nati, si tunajua kwa game tuko sawa.
Hiyo hapo, hii tutakimbia hivi kwa game wapi?
Imetosha.
Si kazi yetu ni kufunga, si kukimbia. Maana pata sote tumeweka hivyo kwa hizo miaka zote, kazi yetu ni kufunga, si kukimbia.
Si ukimbia.
Unapata watu wanakimbia mpaka kit manager anakimbia kuwapita. Yaani kit manager Modo. Unga Modo.
Lakini nakumbuka moto.
Modo anapiga 8, 9 huko.
We.
Na ni kit manager.
Lakini wacha niulize huyu jamaa swali Fili. Unajua ni ngumu sana kwa team, wewe ni striker, striker mwingine ni best yao. That thing is sio common.
So sisi hatukuwa tuna compete na Uchali.
Mna compete.
So sisi tulikuwa tumejiweka level moja. Akikata maji na kata maji. So hakuna kitu tutaambiana, hakuna kitu tutaambiana zini. Wacha kukata maji wewe, unafaa kuwa unacheza kesho.
Unafaa
So ujiweke kwa kikosi, twende tukate maji, itubambe. Tungoje next week kama tutawekwa kwa kikosi.
Hivyo hivyo nyi wawili.
Na siku yenye mtu atakuwa kwa kikosi, ako serious. Unaambia, jo.
Wewe unajua ubebwi
All the best, all the best. Si ilikuwa mimi ama yeye? Sababu kocha ametambua mwingine, alikuwa anatambua Ray. Tulikuwa na Ray Omondi. So kocha alikuwa anamtambua. Sababu kuna story nyingine pia hapo. Yeah. Sababu Ray alikuwa analeta coach mazoezi na gari ya Kevin Oliech marehemu.
na gari. Ure wetu analeta coach mazoezi na gari.
So kwa akili yenyu ni mlikuwa mnaona Ray anachezeshwa juu ya favor.
Ray atacheza, si atacheza juu ya favor. Si coach atatumia pesa yake kuja nini mazoezi? Si ana save coach.
So unajua hivyo utajituma juu unajua
Anatumia hawa. Basi tushajua imekatika. Hakuna venye tuta make it.
namba imejichagua.
Hapo hatuwezi make it hapo. So tunaenda tu mmoja make, akuja kama wameshinda kuja lete hiyo do tufanye nayo shughuli yetu 1 2 3 atoe form exactly.
Atoe form.
Hiyo ni the right word.
But 80, so 18 mnabebwa.
Hatumake 18. Hata
Na ile kampi ya Thika ya kubeba watu huko kwa hoteli sijui watu 22.
ilikuwa watu 20, I think watu 20. Mpaka watu 20 au make watu 20.
Hiyo hata ubebwi.
Au bebu watu 20. Huko huko nje. So I think unajua kama mtu akona potential na pengine wewe ni mchezaji wa coach na coach ameona potential kwako. Hakuna vile utacheza. Si utaharibu mradi yake. So sisi tuko na feeling kama Ray ni mradi ya coach. Unaona? So tunaona hapana. Kama ashakuwa mradi ya coach, hata sisi tu basi si tufanye tu shughuli yetu huko.
Hiyo huwezi pambana naye.
Hawezi pambana na mtu mwenye akona ni favor kwa macho ya coach.
Exactly.
So but na kitu kingine tukakuja ku realize as time ilienda, huyo Ray alikuwa na work hard pia. Unapata alikuwa na work hard.
Off the pitch.
Off the pitch sikuwa najua kwa sababu tuko marafiki hivyo off the pitch. So sijui Kenya alikuwa anafanya off the pitch. Lakini on the pitch alikuwa anafunga. Na mchezaji anakuwa nini? Anakuwa judged na hiyo previous game yenye
Judged na
Performance,
alicheza. So akifunga lazima next game atakuwa on. So hata aende mtaa kuelezi ama afanye nini? Kwa sababu Ray alikuwa ni naturally alikuwa na lazy player. Alikuwa anakaa tu, yani ukimuona utamjudge kama mtu lazy.
mlezi.
Lakini akikuja kwa pitch alikuwa anajua positioning. Ray atakimbia sana, lakini alikuwa anajua pale anafaa kukua.
Kwa.
Na mzungu pia unafaa kufuata instructions zake. Mzungu anakuambiaje, usikujie ball, uta lose ball.
Na ukilose ball inaenda kwetu. So mimi nilikuwa naenda sana na lose ball sana. So nenye nikakaa hivi nikajiuliza, mpaka nikaulizanga siku moja kwa meeting, mbona coach unichezeshi? Na mimi na feel nafaa kucheza. Akaniambia, Odera, nakwambia usifanye hivi na wewe unafanya. Akanipeleka kwa room akanionyesha hivi yenye nikwambia usifanye.
Hizo ndo ulifanya.
So hizo ndo nafanya. So nikaanza kuona kweli sense inaone. Kuna ka sense fulani ananione. That's why Ray anacheza. Unanipata? Mazoezi nimekuja, sijui nimefura, sijui nilipigana na nani, sijui nilifanya nini.
So hiyo
Yani you get hauko ready. Yani ukianza kuchaguliwa, hauko ready kunini kufit hiyo time.
uko ready. Time. So hiyo season mzima Ray alikuwa nje.
Real niaka nje season mzima, I think, yeah, season mzima.
But vile nakumbuka mkiwa FC sasa wewe ulimweka nje season mzima.
Oh, sasa ndio ikakuja sasa tani yangu.
Lakini bado tujafika hapo.
Halijafika bado hapo.
Bado tujafika, bado tunakuja.
Yeah.
So akakufrustrate the whole year.
Alinifrustrate the whole year. So nikaona hapa sina future tena hapa.
So ukafanyaje?
Nika tena si contract ikaisha, nika kumove.
Journeyman.
Journeyman, hiyo ndio majina yangu. Journeyman kwa sababu sipendangi kwa sikuwa napenda kukua tu comfortable. Sichezi, unajua pia mawe zangu zinarudi chini. So nika change team. I think nikarudi, I think nilienda City Stars. City Stars. Nikaenda City Stars 2016. Tukashukisha team. Tukashukisha team.
Wewe na nani?
Sio kikosi yake yote.
Hiyo kikosi yote tukashukisha team jo.
Acha kuna vile anaisema jo.
Anasema virahisi sana bwana.
Tulishukisha team. Yaani team ilishuka kama tuko ndani.
Kama uko ndani.
Hiyo si kitu poa.
Jabuya ndio aliyeka Jabuya.
Jabuya. Jabuya huyu mjamaa, lakini alifanya life yangu ikaendelea kidogo. Hatuko na pay. Tulikuja, unajua, tukakuja tena tukasign. Ni sign hiyo siku, I think akasign 30,000. Siko nacheza. Unajua mawe zinarudi chini. Hapo sasa unataka tu pale pa kusurvive. So niko City Stars, tulikuwa ligi, lakini unajua hakuna pay, mnakuwa tu sluggish. Mna lose chances, mnaona ni kama ni kitu ya kawaida. Lakini unajua mwenye timu ndio inamuuma kwa sababu lazima apay for vitu mingi, traveling, hoteli, unaona, allowance pia. Allowance ilikuwa inatoka, lakini pay ndio ngumu.
Ndo ngumu.
So pay tulikuwa na kwenda kwa ofisi yake. Alikuwa na ofisi Kamongo hapa ya Inda. Tunakwama hapo chini.
Nyinyi wote
No, no, no. Sisi wote lazima ukuwe mjanja.
wazee kadhaa na experience
Mkienda wengi hamtalipwa. Mkienda wengi hamtalipwa.
Unachukua selected few.
Alafu unajua alikuwa anakubase umempata shida yako ni gani. Kama pengine uko place amejua rent yako ni 5000, anakuweka kwa hiyo level ya 5000. So anajua
10K.
nikikupatia 5000 wewe umelipwa nyumba. So unaona uko sawa, uko sawa.
Uko sawa. Uko sawa.
So mimi nilikuwa nimeweka na level ya 15,000 nyumba. Unapata? So kama naishi nyumba ya 10,000, si niko na 5000 juu. So tuko na best yangu tulikuwa tunaitwa Wine. Peter Wainaina. So tulikuwa tunaendanga kwa ofisi yake. Na tutoki kwa ofisi yake.
Mpaka wageni.
Mpaka andike check. Hapo unajua pia kama azinako kwa kampu, hataki kuharibu jina. So lazima ata harakishia hapo mtoke mwishi. So anatuandikia check. Kama ni, iko school to store, akatuandikia 40,000, 40,000. Tukashindwa ucha alikuwa ni amesahau na tulipanga 30,000. Kumbe alifanya back something. Ama pengine anasema akikupatia 40 hautarudi tena. Lakini sisi ikishafika end month bado yetu. I think like yetu. Lakini uchali alijaribu sana. That guy really tried.
So unaweza sema kwa contract yako ya that year ulishika hiyo pay mara ngapi?
Nilikuwa nashika kila mwezi, lakini nilikuwa nashika 15 15.
Nusu, but ulipata.
Mimi nilikuwa nalipwa, tulikuwa nalipwa 15. Lakini sasa lakini kwamba ukisema tu mtoi wako ni mgonjwa 2500.
Na hiyo strategy yenu. Ukisema tu
Ukisema tu mtoto wako ni mgonjwa, yani alikuwa amevalue yani hiyo sana. Ama uko na mtoto unapeleka shule fee nini nini.
Family.
Hizo alikuwa na value sana. Oh, chale alikuwa anajaribu sana hiyo department. Watoi tumeweka kwa wagonjwa sana.
Watu wako wanagonjeka tu.
Tumegonjesha watoi sana.
hapo City Stars.
Mtoi wangu nimegonjesha sana.
Na kuna fixture mulikosa kuona, mulikuwa mnaenda zote.
Unakosa kuona. Oh, chale alijaribu. One month bila sponsor. Hoteli tuko nalala poa.
Food iko.
Achana na saa hii, unajua saa hii bosi wa City Stars ni bilionea. Unanipata?
Lakini huwezi match ile hoteli tuko na lala tukikuwa nani, tukikuwa City Stars ile ya shida.
Serious?
Ile City Stars ya shida tuko na lala poa, hatukuwa na nini? Hatukukuwa na hazina, hatukukuwa na shida, ilikuwa tu do. Lakini tu accommodation
Traveling.
everything perfect.
Hawaeki kwa 13 sita mnaganda magoti.
Mambo ilikuwa tu poa. Yaani mnafurahia. Ushaona unafurahia pale unacheza na hakuna do. Tena sasa do imeingia, pressure ni mingi na pesa bado ni kidogo. Tutafika tu hapo. Yeah. So hiyo ndo ya nini? Hiyo ndio nikarudi City Stars, tukashukisha timu. Lakini hiyo ni kitu mbaya tulifanyia Uchali.
Kuenda relegation.
Tukishukisha timu. Hiyo kushukisha timu hiyo tulimfanyia mbaya sana. So tukarudi pia value ya timu pia ikarudi chini. Sababu later on alikuja kauza. Yeah.
So mkashukisha team alafu
Tukashukisha timu, so tukasema tunataka kufanya nini? Tunataka kubaki, acha tubaki kwa timu. Juu tunasema sisi tuko na experience ya Premier.
Mpandishe.
Tukishuka hapo chini tutapanda.
mtapanda tena.
Tapanda.
Hapo chini ni ngumu. Hakuna kwa maisha yangu hakuna nini ligi ishakuwa ngumu kama NSL.
Anasema.
Nilicheza NSL 1 year. Ilikuwa the toughest year. Mnacheza game saa 6, mnacheza game sijui saa 5. Hizo ni tujazoea, wewe umezoea saa 10, grao watu wamejaa, ni Premier.
Saa 10.
Premier kuna space mingi sana ya kucheza, ya kujiexpress. Lakini nationwide watu wako sakanya.
Watu wanapumua, kila mtu anapumua kwa kisogo wako.
Watu wanataka kufikia hapo Premier. Watu wanapumua hapo kwa kisogo yako, watu wanapumua, watu wanapumua nyuma yako. Unanipata? Jo. Hakuna hiyo time. Yaani mpaka tunakaa hivi tunasema tutarudi Premier siku gani?
Noma sana.
Tutarudi Premier siku gani? Pale tumezoea, pale ni rahisi.
Na huko NSL pia watu wanapanga hadi ref.
Watu mpaka tukakuwa na coach, tukakuwa na Matano.
Huwezi win game.
Matano akakuja kuwa coach wetu City Stars. Matano akatuambia mimi by the time tunafika June tushapanda league.
Hiyo ndo speech.
Matano hakujua hapa hakuna pesa, hapa ni kujitolea. Matano by the time anasema hiyo time ati itafika sijui wapi June atakuwa ashapanda league, alikuwa ashatoka kwa timu.
Oh.
Kwa sababu siwezi train watu wa chakula, watu wamefungiwa manyumba, unanipata?
Ngumu mbaya.
Ni ngumu. Ali understand uchungu ya wachezaji wake.
Ngumu mbaya.
So akasema wacha tu adefeat, wacha tu atoke.
Ajitoe.
Asicheze part yenye azini, watu wanaumia pia kwa hiyo watu wanaumia. So huko life ilikuwa hard. Hiyo nationwide life ni hard. Mpaka wa sahii naoneanga watu wa nationwide huruma sana.
So uli Ruma.
Wanacheza, wana work hard sana. Premier ni rahisi.
So ulitoka, ulibaki kwa team hiyo time ama
Nilibaki kwa timu 1 year. Nilikanua 1 year lakini hatukuwa lucky kupanda.
Sasa hapo ndo sasa huoni pay sasa kabisa.
Sasa nikasema
Sasa unajua hiyo saa tena huwezi enda tena kwa ofisi ya mdosi.
utaanzaje? Una say. Unaona vitu zimerudi chini.
We.
Vitu zimerudi chini. Alikuwa anakulipa the same same amount lakini mambo tu ni nini.
Ngumu.
Sasa unapiga double work.
So pia vijana wanaanza kukuja wanaona nyua zae. Kwani nyinyi mnalipangwa si hatulipwi?
Ni noma sana.
Kwa sababu tunasema tu kwa the same boat. Lakini pia usema pia ulipwi kwa sababu utakata yako. Huwezi kata yako juu ya mwingine. Unanipata? Huwezi vitu ni different.
So
So after hapo ndo Matano akaenda FC. Si akanibeba.
alikuwa anakupenda.
Aya, Matano ni mzae wangu mzuri sana. Kwa naye nampatanga respect sana.
Akakuita tu.
Akaniita FC. So mafans wakaanza kusema watu officials wengine wanasema huyu ashafika peak, ni mzee. I think nilikuwa 30 years. 2018 nilikuwa 30, so now niko 37. Mimi hizo ni miaka zangu za ball, mimi sijai fake, sijai forge. So nilikuwa 30 years 2018. So unajua unaona sasa ushafika 30, umekaa kwa scene sana, wewe ushaona, wanaona sasa mambo yako ishaisha.
Maisha.
Sasa hapo sasa ndo unajua nini wrong na right.
Na ndo uko peak.
Unajua nini life ishakupiga pale, unajua nini mzuri nini mbaya kwa hii ball.
Mbaya.
Unajua unanipata? Unajua kitu kwa yangu pengine tuko najua umuhimu ya allowance. Sasa ndio tumeanza kujua umuhimu ya allowance na pale inatoka.
Ndoka.
Ndio mchezaji ni allowance. Allowance ni utafa. Pay ni ya bills. Allowance ni ya vitu zako ndogo, unaweza tumia mtu wako thao mbili, unaweza tumia madhako thao moja, unaweza tumia nini?
Ndio utasurvive nayo.
Mtu yuko kwa shida unaweza muokolea. Unanipata? Hiyo ndo kazi ya allowance. Pay inakuanga imeshapangiwa. Pay ni ya bills. Kwa kama unasoma ndio unalipa masomo, vitu kama hizo. So akaenda FC.
Ile FC ya Sport Pesa.
FC ya SportPesa ndio ilikuwa. Maybe unaweza kuwa umeandikiwa kwa SportPesa 150,000, lakini ofisi wanakupatia 50,000.
Lakini unajua timu iko na fans utajua ukweli.
Wewe ulikuwa kwa ile FC ya kina Kiongera?
No.
Oburu
Mm-mm. Oburu.
Ray.
Oburu.
Modo alikuwa hiyo team.
I think alikuwa ametoka, I think.
Alikuwa ametoka.
Sijakuwa naye kwa nini moja.
Oh.
Yeye nilikuwa naye KCB.
Oburu Ray, soka.
Yeye nilikuwa namweka nje KCB. Kiongera. Ndio nikatoka, nikarudi, nikapata sasa ndo ameshikisha, sasa ndo ananiweka bench.
Amewaka mbaya sana.
Tunanipata vitu ni different, vitu zina changing hivyo eh.
Inakuweka fani mbaya.
Mtu anatumia time yake yenye ako hapo.
Time yake vizuri.
So ikakuwa wakasema, oh, ashafika peak yake, hakuna haja ya kumsign. Matano akasema kama mumsign, hapo alikuwa ameshashinda Go TV. So akona pia mamawe. So akasema kama mumsign, mimi pia si mi naenda.
Sasa alikuwa anakupenda hivyo yani.
Alikuwa amenipatia hiyo belief. Na mtu amekupatia hiyo belief huwezi mwangusha.
Huwezi.
Unaona? So hapo from hapo ndo from hapo hakukaa sana pia lakini FC. Lakini si ashanipatia contract. Si mimi niko na contract. Nini muhimu?
1 year tu tena.
1 year, si niko na 2 years. 2 years. Nilisign 2 years kwa sababu sikuwa na sure kama hii atacheza. Lakini unajua hii hazifanani. So kunaweza kuwa na second year itaweza shika. So nikasign 2 years. So nikakuwa na pay ilikuwa I think 70. I think 60 something 70.
Wakukupea down payment.
No payment ilikuwa 200,000.
Walikupea.
100,000. So nadai 100,000.
Hiyo so ingine hukuona.
Ah, hizo nakwambia hizo timu zenye dai tu lakini dai tu lakini kitu yenye itanini, kitu unaweza pata from hapo ni kitu big sana. Unanipata?
Platform iko.
Platform ni kubwa sana. FC yani hiyo ndio timu nimeicheza nikafeel yani fans wananitambua. Unanipata? Mpaka sasa mimi ni member Umoja Branch FC.
So Matano akatoka, Zapata akaingia.
So Matano aka Zapata akaingia.
Wa.
So Zapata kuingia, Zapata ni coach wangu.
Hiyo time Ray pia amesign FC.
Ray alikuanga FC, nilimpata FC. So Zapata kukuja, nika find favor kwa macho zake. So kufind favor kwa macho zake ikakuwa mi ndo naonekana sasa. Akasemanga unajua so long as umefika 30 and above mna train siku tatu kwa wiki. Wale wa young wana train.
Huyo ndio maoni ya Zapata.
Zapata.
Wa!
Ushafika kwa level unajua nini ni mzuri, nini ni mbaya, unataka nini kwa life yako ya kiball na mambo yako ya nje.
Ni mbaya.
Ushajua. Unanipata? So that's where nika nini, lakini bado nilikuwa nakata maji. Lesi langu ilikuwa isharudi pale, isharudi juu. So coach ananitambua, mimi ndacheza. Alafu the funny thing, the good thing, nilikuwa napewa games nafunga. So as in ina happen vile Ray alikuwa anafanyanga
Ina happen tu sasa. Ikaanza sasa huko.
huko Thika, yani hata kama kitrainaje nini itakuwa tu poa kwa sababu uko na faith ya coach ameshakupatia ile trust na belief.
Una you believe me.
So vitu zita happen. So FC nilikuwa hapo, vitu zina happen. Hata nikueaje, nikue sija train, vitu zina happen.
Nafunga tu.
Nafunga tu, eh. So ile tu yani net imekukubali tu. Yani vitu zina happen tu. Yani huwezi ongea tena mbaya, wanasema huyu ndio ule mzee tulikuwa tunafikiria. Lakini ukiangalia vizuri unafunga wewe uko tu sawa.
Nafunga.
Mshahara pia nakuongeza kidogo nini nini. Yani mambo inaendelea tu vizuri, mafans wana alafu the funny thing, ukigora ama FC unaweza ishi vizuri sana. Cause ya vitu zinafanyika off the pitch, wakikutambua kama wewe ni wapombe utalewa.
Na wanakubaia.
Watakubaya, you're not using your money to nini kukata kwa hizo nini.
Wakupate tu mahali umetulia.
Wakipata tumetulia, ule mchezaji wetu zitakam.
Nakaa mtu.
Zitakam. So kama wewe ni wa hizo, zitakam.
Nitakaa mbaya sana.
Na sasa nilikuwa wa hizo. Zilikuwa zinakam.
Na unafunga.
Mimi nilikuwa naenda FC na niko na nini chupa za nini kwa bag za Tusker. So nimechelewa mazoezi juu hapo tukachukuliwanga Kenya Cinema. Zina lakini watakwambia nini? Si una perform. Si unafunga. Hiyo ndio kitu muhimu. Sasa unajua na hiyo previous game. Natoka hapo nimemaliza mazoezi. Kuna so unajua sasa coach anasema wewe wamelewa, unachukuliwa yako kando. Unafanyishwa mazoezi yako kando. Lakini unajua nini? Mtafanya so watu wenye wako sahi wayang watafanya mazoezi mingi. Nyinyi mko huko kando mnacheza paine volleyball nini nini.
Wanaweka tu on toes.
So nyinyi mnakuwa tu on toes, lakini hao wengine 11v11 watapiga serious. So kabla umake it to the first team FC tuko na first team. So kabla fixed.
Fixed.
Mzungu amekuja na fixed mind yake ni kitu, so lazima mgombanie kukua kwa 18.
Ni hawa 11. Hata nyi wengine mfanye nini?
So unajua lazima mgombanie kwa 18.
Wewe ulikuwa msawa first 11.
Mbaya sana.
Kila nini mi niko sure nakuja sasa, nimekuja napiga tu volleyball yangu, maliza hapo narudi kwa bag yangu.
Uko sure na
Kaendelee, kaendelee, tungoje tena kesho.
We.
The funny thing ni, the good thing ilikuwa inajipa. Siku ya game hizo few days before game, 2-3 days uko sober. Umes tu hizo siku za game. Hizo siku za game ulikuwa na uko tupo. So after game ndo ka siku mbili tatu siku za mko mazoezi zenyu ni nyoso ndo wewe kanaendelea.
yeah, unaendelea.
FC ilikubali. FC ilikubali serious. Pale ilikuwa mpaka sasa tu pale ni home. Ni vitu miaka zimekataa huwezi rudi kucheza tena.
Hawezi.
Na
So unasema huko Zapata unamtambua mbaya.
Zapata nilikuwa namtambua. Unanipata? Kwa sababu tu nilikuwa na nini yake kwa macho yake. Huo ni yule chale alikuwa anasema Odera yuko kwa kikosi. Iko siku TM Selebwa Gilbert. Selebwa aliandika kwa kikosi, aliandika sikuja mazoezi siku ya mwisho. I think tulikuwa na traffic hizo siku, sijui hatukuwa na mambo za, hatukuwa na magari. So nikakuja kama nimechelewa. Akaandika so usipo train siku moja pengine hauko kwa kikosi. So Selebwa Gilbert coach akaandika 18 players, Odera yuko kwa 18 players. Coach akanafaa kuwa anajua mimi niko kwa 18 players. Mazoezi yake ilishaisha Monday, Tuesday. So akaona siko kwa 18 players. Coach akaandika hapo 19 Odera.
Aliongeza.
Akaandika hapo akaongeza 19 Odera. So wewe jua vile Odera atafika kwa kikosi. Mimi ndio nilimtoa, mimi sikumtoa. So jueni vile atafika kwa kikosi. Game ni Machakos na hii team inaitwaje, Bandari. Kulikuwa na wamesaini Orotomol. Ule alikuwa Mnigeria. I think Orotomol alikuwa Mnigeria, alikuwa mbigi physique.
Yeah, Orotoma. Bigi mbaya sana.
Mpaka nilikuwa natamani hiyo mwili. Sababu kama nilikuwa natamani hiyo mwili na akili niko nayo, ningekuwa mbali.
Nge.
So hiyo game si ameandika 18, ameandika 19 Odera. So jueni vile Odera atafika kwa kikosi. Napiga masimu na kila mtu. Selebwa, usikuja utaharibu timu, utaharibu nini nini. So mimi najua pia kweli nisipokuja, nikikuja ndaribu, watu wanaona una favor bla bla bla.
Utaharibu timu.
So najipatia mashughuli. Oh coach, mimi niliacha kikosi nikaenda na familia yangu ku travel, tumetravel nini nini. Yeye anasema akatuma dere wake, enda baka kwake umchukue. Game ni saa 10. Dere ametumwa saa 8. Aende baka Umoa nichukue.
Akakupika.
Dere ananipigia simu, sema jo umejipata mashughuli jo huko. Kwa sababu na kufika huko na kurudi. Watu wataona kweli kuna team haitakuwa nini. Italose watu wengine morale. Unanipata? So nikajipata shughuli sikukuja. Hiyo siku Orotomola akafunga bao 2, tukashinda Bandari 2-0. Kwenda kwa press conference hivi kuulizwa, coach anasema mimi siko na striker wangu. So ningekuwa na striker wangu Odera, tungefunga Bandari 4. So ni mtu amekupatia belief nyingine jo, hauwezi muangusha.
Mbaya sana, mbaya sana.
Ndio hata mwambia sasa hata vijana saa hii. Kama coach amekupatia hiyo belief hiyo na hiyo trust, usimwangushe.
Tumia.
Usimwangushe.
Tumia vizuri kwa hiyo advantage umepatiwa. Kwa sababu utaenda pale pengine utapata mtu mwingine amepata, akona coach mwingine akona favor kwa macho ya mtu mwingine.
Kuna favor.
Unapata atakuwa na kwa favor macho ya coach itakuwa na mtu mwingine. So itakueleza kurudisha chini. Unanipata? So FC huko ni home. Huko nimeachieve vitu mingi sana kwa hiyo team. Think hiyo siku nilikuwa, hiyo ndio timu ya kwanza nilicheza nao CAF.
Ah.
Hiyo ndio timu yangu ya kwanza nilicheza nao CAF.
CAF ulipiga versus nani?
Tulipiga, ilikuwa inaitwanga Fosa Junior, timu ya nini? Madagascar.
Ulifilaje hiyo game?
Hiyo unajua hiyo CAF kwanza ilikuja kabla hata Zapata hajakuja. Ilikuja kabla Zapata hajakuja kwa sababu zilikuwa za kwanza kwanza ndo Zapata akakuja after Matano kutoka.
After hiyo sasa.
Matano alitutrainishanga huko wapi? Huko Monrovia, Antananarivo, huko Madagascar. Game ni kesho. Lakini tulitrain.
Sana.
Tulitrain sana. 4v4, 4v4, 4v4 times sijui ilikuwanga 4v4 na supporting nje wa 4 wengine.
Eh.
Tulipiga so much more DStv. Na so much more tuitanga DStv kama tumepiga sana.
Mm.
Na game ni kesho. Tulipiga sana.
Eh.
Alafu unajua huko weather huko, watu wanaenda hata chuo na vest, mamini, Sababu joto ni mob. Achana na hii joto ya Coast, tunaona
Ah.
Na Matano achoki.
Coast. Hafanyi kitu. Matano ako na watu wana work around yeye. So Matano ni manager. So manager na coach ni vitu different. Ancelotti si ati ni coach. Ancelotti ni manager.
Manager.
Naonaje?
Unanipata? Coach ni hawa kupanga nini, kufanya nini, ku make sure vitu zimefanyika.
Imefanyika.
Manager na oversee. Unaona? So yeye amekaa tu anaona. Tunapiga tunapiga, tu ametoka. Kutoka kwa hoteli tayari umesha sweat. Hiyo ndio weather ya huko tayari usha sweat. So next day tukapiga. Yaani hiyo exposure ilinifurahisha. Ndio sana mimi husemanga kwa mchezaji tu mdogo saa hii, kwa experience yangu mimi yenye nimeona, ukitoa timu kubwa weenda. Kuna exposure. Usiangalie ati hapa ati time yako ni saa hii. Kama unaweza tumia time yako saa hii, tumia. Haizikujangi mara mbili. Hiyo kuja mara mbili ni kwa chosen few tu, watu less sana. So FC nimeachieve. Niliachieve kenye nilikuwa nataka FC, lakini si ati kenye nilikuwa nataka, sababu nilikuwa nataka bado kucheza season zingine mingi. But pengine I think lifestyle bla bla zilifanya sikuendelea.
Ukatoka FC wakachange coach, Zapata pia akafukuzwa.
Tapata pia kuenda. Unanipata? So coach mwingine kukuja, hakukuanga nataka hizo ujinga za? Hakuwa anataka hizo ujinga zangu.
Eh.
Alikuwa Markovic, sijui ni Markovic ama ni nani?
Eh.
Huyo sasa akaniambia, aliniita kwanza siku ya kwanza, nyinyi ndo makapteni, nyinyi ndo masenior kwa hii team. Ilianza poa. Ni mimi niliharibu.
Ah.
Mimi ndo niliharibu. Sababu nilikuja late siku moja akasema, sita. So nilikuanga example kwa watu wengine. That's why nikatoka FC. Hakuwa anataka kuniweka tia ziniweke special. Pengine watu walimwambia ule Joe alikuwa na ule coach mwingine alikuwa special nini nini.
Eh.
So akakuchuja.
Akanipeleka on loan. Siku kuchuja FC.
Nakumatt bado.
No, siku na Nakumatt. Nikaenda on loan KCB. Tena nikarudi KCB.
Hey.
Hapo ndo home. Hapo ndo home.
Si nilikuwa nimeperform nini? Si nilikuwa nimeperform FC.
Eh.
So Ouna akaniita, coach Ouna Frank akaniita KCB.
Frank Ouna.
Na hiyo kuchelewesha kwenda KCB ni kama KC, ni kama FC walikuwa wanataka niende pale poa. Walikuwa wanataka niende separation. Mtu hapo kwa ofisi kuna mtu alikuwa anataka tu niende separation kwa sababu tuligongana na mtu kwa ofisi.
Ah.
Sasa kutaja majina cause sasa
Hata si important sana saa hii.
si important sasa, mambo inaendelea, life inaendelea.
Mm.
So si poa kuharibia mtu jina. Lakini kuna mtu kwa ofisi alikuwa anataka niendelee hapo. So akanitafutia, naandikia coach apology letter, haifikii coach.
Mm.
Imewekwa tu kwa ofisi.
Kwani ni high school ati apology letter?
Niliambiwa mpaka ofisi linapiandikia coach apology letter.
Mm.
Naandika juu, naenda kwa Tom Juma, naambia Tom Juma, kwani ni nini sijafanya hiyo? Si nimeandika mpaka Tom Juma ananiambia tu, Odera we tulia tu.
Mm.
Nashindwa ni nini, natulia nini hiyo? Window inaenda kufungwa. So nilikuwa niende KCB na pay moja mzito sana. Lakini sasa vile the time inaenda, so japo value inarudi chini.
Mm.
So nikasign last minute na pay poa ndio. Ilikuwa karibu one mbao na pay poa, lakini ilikuja late. So ningekuja hiyo time walikuwa nataka, ningekuwa huko juu.
Ingekuwa better.
Alafu sasa nishaanza kujua do. So lifestyle ina change. Unajua lifestyle ina change.
Mm.
Nilienda KCB, sasa lifestyle ili change, sasa hapo ndio ilikuwa worse. Kwa sababu pay ilikuwa ikakuja mingi.
Sasa uko na do.
Sasa niko na do.
Yaani kudimbua mbaya.
Ilikuwanga hiyo life ilikuwa ile, siwezi sema sija enjoy life yangu ya ball. Nimeenjoy sana. Life yangu ya ball naye nimeenjoy sana. Yaani siwezi sema ati ball haijanipeleka pahali. Because as much as in, pia nilikuwa nalipwa, imenimekisha, imenilasisha 15 years, 15 seasons.
Mm.
Kama sio ball ningekuwa nafanya nini?
Ah, true.
Mabezi zangu wengi pia huko mtaani magondi, wengi wamedai. Maybe ningefuata hiyo path pengine singekuwa. So msemanga hii ball imenisaidia sana kilife.
Ingekuwa true.
Na imenipatia mob. Sasa nikianza kukaa hivi watu wanaangalianga. Na hiyo kucheza sana naweza iweka kwa Gor na FC. Imenipatia. Unajua mtu aniangalianga ati huyu ni Odera wa City Stars. Mtu anaangalia Odera wa FC, Odera wa Gor. Unanipata? Na hizo timu nili Gor ni ya 2011. Lakini watu wanaona wamekuweka wamekurank. Hapo fans wa Gor na kwa nimewapatianga hiyo tick sana.
Sana sana.
Wakikutambua wamekutambua.
Wamekutambua.
So KCB sasa ulikuwa unafanya tu bash.
KCB mambo ilikuwa na move. Mabash manini manini. Hizo vitu zote nilikuwa na do. Madem manini, hizo pombe, hizo vitu zote nimedo. Sio sema sijafanya, nimezifanya.
Ukasaini miaka ngapi tena?
1 year tu. Ni 1 year.
Ile tu moja yako.
Ni 1 year tu. So boys jua next year. Siku sign, nilisign 1 year because ilikuwa nirudi on loan nirudi.
Ah, ah, ah.
Ilikuwa loan ya 1 year. So contract kuisha nikakurudi
Urudi FC.
FC.
KCB FC.
So FC si contract imeisha. So wako renew contract. So ndo nikajiland tena City Stars.
Ah, one last time.
Nikajiland tena City Stars sababu ndo nilimalizia. So nikaland City Stars. So kuland City Stars ndo mzungu alikuwa amekaa. So nikiland City Stars nilikuwa nimefika how many years? 33 au 32? I think 33. 18 nilikuwa 30, I think 33 kwa sababu ilikuwa 2021. So yo nini 2021 nikapata coach mwingine mzungu. Kapata coach mwingine mzungu. So kupata coach mwingine mzungu alikuwa anaitwa mbona jina yake inanipotelea. Hiyo jina yake inanipotelea. Lakini alikuwa coach mzuri sana. Alikuanga ana nini, anajua kuweka seniors vizuri.
Ah.
So pale City Stars tulikuanga na Muki senior, tulikuanga na nini Pitopio senior, na tunamaliza career yetu, na alikuwa ametuweka baka hata kama uendi, hata kama hata huko kwa kikosi anakuita camp, ujue vile utamenta hao vijana wengine wadogo, kwa sababu timu ilikuwa imeanza kutransit kutoka mabuda kwa vijana.
Benches. Ah. Vijana.
Hiyo season luckily walipanda. Walipanda hiyo season before nikiko KCB walipanda. So nikakuja kama wako Premier.
Kama premium.
Nikashukuru nimerudi kwa hii team na wako Premier. Ile kitu niliona NSL. Hapo sasa tumekuja sasa hii dosi ni bilionea, kuna pesa.
Ah.
Lakini sasa pesa ni mingi, sijui kaifikiwe tena uko chini. Sababu tutalipwa 50,000 lakini tunataka kusomewa design nyingine, unataka kuoneshwa sijui.
Alafu sasa City
Mdosi ndo anawasomea.
Si dosi, si watu wake wako chini yake hapo. So kuna kungana nyona jiona sasa hao ndo yao ndo kusema.
huwezi kosa hao wasee. Ni watu wa pasia.
Hao ndo sasa we link yako na mdosi wanaikata. Hao ndo wenye, hao ndo wako katikati, hao ndo bridge yako na mdosi.
Sana.
So wanataka wewe usifike kwa mdosi, wewe fika kwetu wewe ndo.
Usifike kwa mdosi.
So hata kama kitu inaenda mbaya kwao kwanza, si kwa mdosi. So mdosi atakuja kuuliza nini iko poa? Mambo iko poa mdosi, mambo iko poa. Kusafisha tu para ya hapa katikati isifike.
Rada.
Lakini sasa ishafika pale wewe ni senior, unajua wrong na right.
Na right.
Ukinyanyaswa unasema na mnaninyanyasa hapa, mbona allowance inachelewa game mbili tatu? Na sasa ikishafika hapo inaonekana nini?
Lakini
Huyu analeta siasa kwa timu.
Siasa.
hapa Kenya si ukiitisha do zako unaachishangwa bola
Amezeeka, unazeeshwa.
Ndio sasa unaanzishwa,
ati umekuwa mzee.
Huyu amekuwa mzee huyu.
unatafutwa tu makosa tu ujinga ujinga, kwa sababu una perform bado.
Hakunaga kuitisha right.
So ana reason ya kukukata. Una perform. Unaona? So ukiperform utaenda kwa mdosi uulize, hey, mbona mnakata ule na ana perform? So defenses zenyu hamtapeleka kwa mdosi. Unaona? So unatafuta tu makosa makosa tungine tudogo tudogo. Ndio nini? Wako release. Sababu hii kukaa tu hivi hawezi kurelease kwa sababu una perform.
Wanataka njia ya kukuachilia.
So watakutafutia tu shida tudogo tudogo.
Jogo.
Oh, sijui haezi nini, haezi work na huyu coach, coach anasema sijui achezi vile anataka.
Ni kichwa ngumu.
Mbona coach anchezeshe na anasema chezi vile anataka? So unajua vitu mimi hapo nilifika place naenda kuuliza. Nilifika place naweza enda kuuliza kwa sababu mimi ni senior kwa team. Nani ata nani si niko na right yako. Nani naweza uliza? Sababu sina anything to lose saa hiyo. Sasa nishafika kwa prime ya nini yangu na ni karibu hata kukasare. Unanipata? So mambo tu mingi mingi. City Stars hata ndio huyo mzungu akafanyanga nikachanga hata tei.
Ah.
Sababu nilifika place ya ni kama mpatiwa last chance kwa hii nini, kwa hii ball.
Ah.
Alafu ya miaka ndio inaenda.
Ndio.
Unaona? Nampata mtu anakuwa anakutambua, nikaamua kwenda clean. So from 2019 hapo kutoka KCB 2020 sijakata maji tena. So nimekuwa clean karibu 5 years.
Almost 5 years.
So nimekuwa clean hizo 5 years. So ningeanza kuifanya mapema ningekuwa pengine Europe.
Ungekuwa better. Ungekuwa labda Europe.
Pengine ningekuwa Europe, lakini iko
So nini ili happen City Stars ndo sasa uamue kuacha?
City Stars kulikuwa na mambo mingi zenye bado ziko hata sahi kwa bado ziko kwa koti. So unajua kulikuwa na hizo allegations.
Aha.
So hizo allegations ni kitu zenye I think zilifanya nikaacha.
Ah.
Kwa sababu unajua sio kwamba kuiongelelea, kwa sababu kama kitu ilifanyika. Mi nilikuwa natakanga kama kitu ilifanyika na ilikuwa kweli ilifanyika, nataka nikuwe example kwa watu wengine. Ikue Odera alishikwa na hii, akafungwa na hii, Unaona? Iko example kwa watu wengine. Lakini sasa ilifika place yenyewe hakuna kitu nilidu, na pia imekuwa sasa ni ile tu mtu akona tu nini intention tu mbaya na wewe. Anasema tu wacha nimka. Hii ndio ile njia yenye tumepata ya
Ya kumkata.
Mkata.
kumkata. Wacha tuitumie hii.
Tumempata leo.
Because mpaka saa hii sijaichajiwa na kitu yoyote. So mi niko tu hapo na hang kitu kama hiyo.
Walikuwa wanasema una match fix. Ah.
Acha sema kitu kama hiyo, walisema hivyo.
Walisema hivyo.
So nikashindwa mbona nianze saa hii? Saa ile sichezi ndo nafanya. Singefanya saa ile nilikuwa nacheza.
Sasa ulikuwa unacheza eh.
Kwa sababu najua nilikamkuri, afu sasa hiyo nimekaa nje najaribu. Sasa unajua vitu zinasemwa mingi. Oh, huyu akikuwa na bad performance. Afu unajua hiyo ndio ilikuwanga kitu ya kawaida no mko City Stars. Ukikuwa na bad performance, ule chali ni kama aliwekelea. Uko na bad performance, ule chali ule keeper.
Si City Stars peke yake, imekuwa trend sahi.
Afu ilikuja ikakuja ikashika City Stars. Ikakuja kwa kitu City Stars. So kila pale ukienda kwa mtandao, wale ni wawekezaji, wale ni wawekezaji.
Juu mmepata mnafungwa tu.
So mi niliona ni kama mi nilikuwa victimized.
Ah.
Nikakuwa ni kama so hii kitu iende chini, noma ya chukua kwa hii team iende chini, wacha tutafute mbigi moja aende nano.
Na noma eh.
Aende na noma, kwa sababu utatafutaje ati mimi na Abdalla, mabigi wa team ndo tunaenda na noma. Unanipata? Maybe pengine mtu anafanya hivyo ni mtu alikuwa huko chini hata hajui, yani pengine tu mtu tu wa chini mwenye hajafanya, yani hana jina.
Exactly.
Lakini ndo noma iende na mtu lazima ingetumia mtu jina kubwa.
Lazima ikuwe kwa mtu.
So ndo nafuta hiyo ndo wakaona, na nilikuwa nishaanza kwenda coaching course nini nini.
Ikaribu tu mambo mob.
Ikaribu tu mambo mob. Lakini sikukata tamaa.
Ah. So right now unadu?
Saa hii unaona hata kama hii ni brand yetu. Hii inaitwa 111 Project Africa na iko States. Na nipata so mdosi wetu ako States. Anaitwa Michelle Watson. So hii ndio ukiulizwa nafanyanga nini apart from ball ama niliacha ball, hii ndio mambo nafanyanga. Ninakuanga nafanyanga drug and substance awareness.
Ah.
So unaona sasa lazima ukuwe, mimi ndo brand ambassador wao.
Ni ambassador sasa.
Sasa lazima nikuwe tu mclean. Siwezi kuambia usikunywe wine na mimi naikata.
Unaikata.
Unanipata? So hii ndo kazi mudu ingi nakunga tuna mentor pia, tumementa watu wengi sana.
Ah.
Tunaendanga machuo, tunaendanga ma academies, tunaendanga mashule, ma churches. Kuwafundisha tu, tunaonganga na ma youth sana. Kuwafundisha mambo za drugs na drug awareness na mental health. Unaona vile ukitoka senior ball kurudi kwa society ni hard. Unajua unaweza kuwa pengine ulikuwanga unaoneshanga mtaa yako madharau.
Ah.
Au usha make it, mimi ndo niko premier peke yake hii area. Unanipata? Haukai na watu wako poa. So unajua sasa ukishatoka kwa hiyo scene, urudi kwa mtaa, watu waanze pia kukuhepa. Unajua utaingia kwa depression.
Haraka.
Unajua utaingia kwa depression sababu hakuna do inaingia tena, hakuna ya kusustain ile life.
Haraka sana.
Unanipata? Lakini sasa mimi nasemanga mtaa yangu umo niko poa. Bado nakaanga nao, team game za mtaa nacheza. Unanipata? Na mentor vijana sasa wako wanacheza sasa ball sasa. Unanipata? Wako wengi umo. Sasa unajua hiyo kuwa mentor unawaambia, unaweza kuwa unawapatia 1 2 3. Yenye umepitia. Sababu nimepitia mob sana. 15 seasons si kidogo. Na nimeona mob.
True.
Na wengi wao ni wenye wanaanza ball sana.
Ah.
Sasa nikiangalia kina Bajabera, kina Babu wanacheza poa, wako kila pale, nasikia poa.
Sikia poa.
Sababu mimi vile nilipata watu wengine kina Baraza, kina Kokoyo, kina watu wengi wakimaliza ball nikianza, that's why pia wamepata the same na mimi.
Na wewe.
So mimi pia nasema nilikuwa mentor wao.
Ah.
Wakianza ball mimi nikimaliza. Yeah. So ndio basically that's what I do sai, but from mambo ya ball.
Ah.
Odera manze, asante kwa kukam kwa show. Manze umepeana maoni mob. Asante pia kwa kuongea very honestly. Hiyo ndio kitu tunataka ikuwe kwa platform yetu. The truth tu. Time inaenda, life inazidi kukua vile itakuwa. But tunashukuru sana ulikam kwa show manze. Wasee, that's the exit show. Ode yuko hapa manze. Asanteni kwa kuwatch.
Thanks for having me.